Ali.
Na vile vile Mark Bichachi, karibu sana kwa mara nyingine tena.
Ndio, nimeshukuru sana.
Asanteni sana nyote kwa kufika siku hii ya leo.
Shukran.
Swali langu la kwanza ni kuhusiana na jinsi tulipo hapa hivi sasa, labda nikianza na Bichache, hisia zako kuhusiana na taifa pale liko hivi sasa. Tuko ile katika hali ya kusubiri, tunangojea matokeo. Tunafahamu kulingana na kanuni za uchaguzi, tume ya uchaguzi iko na siku 7 huwa baada ya uchaguzi kufanyika kutangaza matokeo ambayo atakuwa ndio rasmi. Lakini kwa upande mwingine pia naonekana shughuli ni kana kama zinakwenda kwa mwendo wa kobe. Kuna wasiwasi miongoni mwa baadhi ya Wakenya na vitu kama hivyo. Mnahisi siku ikoje tangu tupige kura mpaka sasa?
Nadhani kwa kweli ndio kuna tashwishi fulani, Wakenya bado hawajarejea makazini kwa wingi, lakini nadhani kuna hali ya utulivu kwa ukubwa sana ambao tunafaa kuangazia pia. Nadhani kwamba Wakenya wamefika ile wakati ambapo wanajiona kwamba wanategemea serikali kuweka amani. Wenyewe Wakenya kwa wenyewe hatutaki kuwa na ugomvi wowote kati yetu. Na nadhani pia IEBC imejaribu sana kuleta ile hali ya uwazi ya kuweza kusema kwamba ndio hizi form 34 ambazo Wakenya wanaweza kuziona kwenye tovuti yao.
Ndio.
Wamejaribu tena kusema maejenti wa kirais waje pale Bomas, wanaangalia zile fomu pia wakiziangalia na zile ambazo wanajua maejenti zao pia waliwapea. Kwa hiyo nadhani kwamba wakati ambapo tulipo sasa tuna utulivu mwingi sana kama Wakenya, na nadhani siasa za Kenya zimeanza kukomaa.
Aha.
Nadhani Wakenya wameanza kuwa watu ambao wanazingatia sheria, wanangojea sheria ifanye kazi yake vile inavyopaswa. Nadhani shida ambazo tumeziona ni kidogo sana, si nyingi kama zilizokuwa mwaka wa 2013 ama 2007, na nadhani kwamba Kenya kama nchi itakuwa zaidi baada ya muda huu.
Aha. Safi kabisa. Duncan, hisia zako hasa baada ya siku 2 kupita hivi sasa baada ya uchaguzi kufanyika na ile hali ambayo nimeitangaza hapo awali kuhusiana na taifa kwa ujumla.
Ali, kwa kweli unapata ya kwamba taifa bado iko katika ile hali ya kungoja, iko katika ile hali ya sintofahamu, kwani katiba yetu inasema ya kwamba tuna siku 7, na siku 7 ina maana kubwa sana, kwani inamaanisha ya kwamba hakuna haja ya kuharakisha matokeo ambapo tutakuwa na dukuduku fulani.
Ndio.
Heri kuenda polepole, mwendo unaweza kuwa wakobe, lakini iko within ile katiba imekubali katika siku 7.
Aha.
Na hata umesikia chairman wa IEBC akisema ya kwamba anatarajia kutangaza nani ndiye ameshinda hii kiti cha rais hapo kesho.
Aha.
Kwa hivyo huo utaratibu ni muhimu sana ili kila mtu aweze kuona ya kwamba kila kitu kinafanywa kwa njia ya haki, kwa njia ya uwazi, na inafanya inakuwa rahisi sana kukubali matokeo hayo ukilinganisha na kuharakisha tu na kuweza kutangaza alafu baadaye ndio uanze kupatia watu explanation.
Aha. Aha, vyema kabisa. Waangalizi wa kimataifa leo wamejitokeza karibu asasi 4-5 hivi, kando na waangalizi pia hapa nchini kupitia Tume ya Kitaifa ya Utetezi wa Haki za Kibinadamu, kwa kauli moja, licha ya kwamba kuna changamoto za hapa na pale, lakini wanasema ni uchaguzi ambao kidogo umeinua hadhi ya taifa kidemokrasia, manake mikakati ile ambayo imewekwa mipya ya uchaguzi ama kupitia tume ya uchaguzi ni kana kwamba imefuatwa. Manake hawa ni watu ambao siku ya uchaguzi walikuwa wako kwenye sehemu ambazo Wakenya walikuwa wanapiga kura, wakaangalia namna shughuli ilikuwa inaendelea na vitu kama hivyo. Hisia zenu kuhusiana na kauli zao, je, ni jambo la sawa kusema kwamba shughuli hii imeenda safi kabisa?
Wajua kwamba nimefanya kazi nchi nyingi Afrika.
Ulikuwa Ghana kwanza wakati wa uchaguzi pia?
Nilikuwa Ghana, nilikuwa wakati wa uchaguzi nilikuwa Ghana.
Ndio, ndio.
Na kwa hiyo nitaambia Wakenya kwamba kwa kweli kura hizi zimekuwa za fanaka kushinda zile za mwaka wa 2013.
Aha.
Zimefanikishwa zaidi kushinda hata kura za Tanzania ambazo zilimchagua Magufuli, kwa sababu hakujakuwa na vita, hakujakuwa na ripoti nyingi kwamba kuna returning officer ambaye alipatikana ameficha ballot papers mahali fulani, hazijakuwa nyingi.
Aha.
Hatujapata kwamba kuna mwanasiasa fulani alipatikana na ballot paper akizisafirisha usiku. Hatujaona kwamba ule muda ambao umepita Tangu tupigie kura na matokeo ambayo tunapata saa hii, hata kama ni zile form ambazo ni za hard copy, bado si muda mrefu, ni siku 2 tu. Tuelewe kwamba hizo siku 2 si nyingi kwa kawaida ya Afrika na vile ambavyo tumezoea. Na kwa kweli unakumbuka mwaka wa 2017 zile form hazikuwa, tulikuwa tunaziuliza hazifiki.
Ndio.
Mwaka wa 2013 ilichukua siku 3-4 kabla fomu za Naivasha zifike. So kwa kweli nadhani nakubaliana na wale wa observer kutoka nchi za nje ambao wameangalia, na kwa kweli tukikuwa wa haki tutasema kwamba hata tukisema ile tashwishi na doa ambalo NASA ilitoa ni doa moja tu kati ya vitu vingi sana ambavyo IEBC ilifanya vizuri.
Ndio. Aha, tutakuja kwenye ile doa baadaye, tuingie ndani, maanake tunataka kusikia pia hisia zenu kuhusiana na doa hilo. Lakini wakati labda ripoti hii ya waangalizi wa kimataifa kwamba uchaguzi ulikuwa bora zaidi ya ule uliopita, mikakati ilifuatwa na wanakubaliana kwamba ulikuwa huru na wazi.
Ali, utapata ya kwamba hawa waangalizi ni watu wenye hekima kuu sana, ni watu wenye uzoefu na wameweza kufanya kazi hii, na maoni yao ni jambo la muhimu sana katika zoezi lote la uchaguzi, na ni jambo muhimu si kwa IEBC peke yake, hata kwetu kama Wakenya, kwani itatusaidia kujua ya kwamba zoezi yote kama watasema ilikuwa ya fanaka, ilikuwa ya uwazi, inamaanisha kwamba kukubali matokeo hayo ni rahisi sana kwetu.
Ndio.
Na hata kama mimi kama mwanasheria ninaweza sema ya kwamba maoni hayo ni muhimu, kwani itafanya hata yale ambayo tunaita election petition zitapungua kwa kiwango kikubwa sana.
Aha. Aha.
Na kwa kweli kama mchanganuzi mwenzangu anavyosema, zoezi yote hata sisi wenyewe ukiangalia utakuja kusema ya kwamba kuna tofauti kubwa sana ukiangalia zoezi hili na ukilinganisha na zoezi iliyoandaliwa mnamo 2007 na zoezi ambayo tuliandaa 2013.
Naam. Aha. Aha. Ndio.
Kwani ukiangalia kutoka pahali ambapo tulianza kupiga kura na pahali ambapo sasa tuna hesabu na kudhibitisha yale ambayo yamehesabiwa, kuna uwazi kubwa sana.
Aha. Aha.
Teknolojia imekuja na imetusaidia. Hata kama kuna dosari moja ama mbili, na haiwezi kosa. Ukiangalia uchaguzi wote, hata ya Marekani, hata ya Ghana yenye mchanganuzi mwenzangu alikuwa na ambayo ilisifiwa ya kuwa ya fanaka kabisa, utapata huwezi kosa dosari moja ama lingine.
Aha.
Lakini cha muhimu ni kuangalia wingi wa dosari hiyo. Ni dosari ambayo imepangwa, ni dosari ambayo ingeweza kuzuiwa.
Aha.
Kwani tunasema sisi kama binadamu kuna pale ambapo tunaweza kuwa na itilafu moja ama mbili, na ni unaangalia kama inaweza kuwa imeaffect uchaguzi ama matokeo kwa kiwango kipi. Na wakati ambapo wote wanasema kwa kauli moja, hawajakosana, hawajatofautiana, inamaanisha kwamba tunafaa kuambia IEBC hongera na waweze kuangalia pale ambapo kumekuwa na dosari moja ama mbili, ili tuweze kufanya ile tunaita improvement.
Aha. Safi kabisa. Baadaye tutarudi kidogo, tunakwenda Bomas kuangalia kunaendelea nini, lakini tunaangazia hizi changamoto ndogo ndogo ambazo zimejitokeza, na kwa vile umesafiri sehemu kadha wa kadha, nakumbuka Oktoba 15 mwaka 2015 tulikuwa Tanzania na tukaleta pia uchaguzi huo vile ulikuwa ukiendelea. Tutaangalia tofauti ya Tanzania, Ghana na pia taifa ambalo ndio demokrasia kubwa zaidi ulimwenguni, India, pia walifanya uchaguzi wao.
Ndio.
Yeah.
Tutaangazia tofauti hizo na jinsi hapa tulipo hivi sasa. Mtazamaji, unaendelea kutazama matokeo ama unaendelea kutazama kipindi cha Kivumbi 2017 kupitia sesheni yako ya uchaguzi ya KTN News. Tunarudi kidogo, lakini kwanza nakupeleka katika sehemu ya Bomas, kwenye ukumbi wa Bomas pale pia kuna shughuli zinazoendelea hivi sasa, na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Lofty Matambo yuko katika sehemu hiyo kutuarifu.